Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV, tumsifu Yesu Kristu. Unaendelea vipi mpenzi mtazamaji? Pasaka yako inakupeleka vipi? Natumai inakupeleka vilivyo na ubuheri wa afya, na kukaribisha tena tuweze kuandamana pamoja kwenye kipindi chetu tunachokipenda, tunachokienzi, Wimbo wa Katikati. Tunasema hubirini kwa sauti za kuimba. Hapa ndipo tumejitwika jukumu la kumwimbia Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati uliopangwa pale kanisani. Na leo tunaangalia wimbo wa katikati wa Jumapili ya tatu ya kipindi cha Pasaka. Lakini kabla tufike kuimba wimbo wa katikati, mpenzi mtazamaji, sisi ambao hutunga nyimbo, ningependa tujiulize swali moja. Tunapotunga wimbo pale, ni yepi sisi huwa tunazingatia ama ni kipi hicho kinachotufanya tuweze kutunga ule wimbo? Na tunapotunga ule wimbo, tunatunga vipi? Maneno tunayapanga vipi? Kwa sababu tukiangalia Zaburi pale, ni wimbo ambao uliweza kutungwa miaka mingi iliyopita, lakini mpaka wa leo hivi tukitunga nyimbo, wakati mwingine tunachukua yale maneno kutoka kwa Zaburi tunayatumia kutunga wimbo wetu. Je, wimbo ninaotunga mimi kama mtunzi hapa nchini kwetu ama hapa nikiwa hapa studioni, mimi kama Salome hapa nikitunga wimbo, ni yepi ninayozingatia? Wimbo wako je, unaweza ishi miaka mingapi? Kwa sababu hilo ni jambo la maana tunafaa kuwa tukizingatia sisi ambao tunatunga wimbo. Isikuwe natunga wimbo tu pale kufurahisha watu ama kutafuta pesa, na wimbo ukikaa pale mwezi mmoja ama wiki moja, wimbo umepoteza ile value yake. Ukiangalia Zaburi vile imeweza kuandikwa, unapata pale kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za kushukuru Mwenyezi Mungu, kuna nyimbo pia za kumlilia Mwenyezi Mungu. Unaangalia yale maneno yamepangwa kwa ufasaha kabisa, yamepangwa vilivyo. Unapata kama ni kumlilia Mwenyezi Mungu, kama ni kumuomba Mwenyezi Mungu, unapata maneno yenyewe hajaweza kuchanganywa pale. Si eti Daudi anasema Bwana nakushukuru na kushukuru, tena hapo katikati unasikia kuna neno na Mungu ninaomba. Unapata maneno yenyewe yamepangwa vilivyo. Na tukiangalia wimbo wetu wa hivi leo, wimbo wa katikati wa Jumapili ya tatu ya Pasaka, unapata kama kwa mfano kiitikio, Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Tukienda pia kwa beti, tunapata kwamba Daudi hapa anamsihi Mwenyezi Mungu aweze kuangalia watu wake. Unapata, E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo, umenifanyiza nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Unapata yale maneno ni ya kumsihi Mwenyezi Mungu aweze kumsikia. Anamsihi Mwenyezi Mungu aweze kukumbuka watu wake. Lakini si eti pale katikati unapata kuna maneno mengine anachanganya mpaka unafika kushindwa. Kama wewe unasikiza ule wimbo unashindwa, jameni, huyu mtunzi alikuwa na nini kwenye akili yake akitunga huu wimbo? Kwa hivyo ningependa kuwasihi nyinyi ambao mko na hili jukumu la kuimbia watu wake Mungu ama kutunga wimbo pale, ni vizuri kukaa chini uangalie maneno unayoyatumia. Maneno haya yana maana gani kwa mtu ambaye ataweza kusikiza huu wimbo? Maneno haya yanamtia moyo msikizaji ama mtazamaji wa hii video yangu? Anatiwa moyo na maneno ninayosema. Kama tunashukuru, je, ni kushukuru ama tunachanganya na mambo mengine kule ndani? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunapoenda kuimba wimbo watu wa katikati ama tunaposonga kutoka siku hii ya leo, kama unatunga wimbo, uwe ni mwalimu wa kwaya ama wewe ni solo artist, ni vema kabisa kujiuliza na kuketi na kufanya utafiti vilivyo. Nijue maneno ninayotumia, nimeweza kuchanganyisha kwamba hata Mungu mwenyewe hawezi nisikiza. Ukiangalia kuna nyimbo nyingi mpaka wa leo zimeishi miaka mingi, lakini ukiangalia vile zimetungwa, si nyimbo mwenye kutunga alikaa chini akatunga peke yake. Kuna effort aliweza kuweka pale akitunga ule wimbo, na alipofika studioni pia akapea ule wimbo justice.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Bila Poteza wakati, tunaenda kuimba wimbo wetu wa katikati, na tunaimba wimbo wa Jumapili ya tatu ya kipindi cha Pasaka, na wimbo ni kutoka Zaburi sura ya 4 mstari wa kwanza, wa 3, 6 na 8. Na kwa maneno tutaitikia sisi wote, Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Tutaongozwa na kapo lingine ya nguvu hapa studioni ambao wamefika, na kuwakaribisha Richard and Rose watuongoze kuimba wimbo wa katikati.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa
Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimwitapo. Bwana atasikia nimwitapo. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. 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 Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana Yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Unifadhili na kuisikia sala yangu. Unifadhili na kuisikia sala yangu. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimwitapo. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Namna hapo mpenzi mtazamaji, tumepokea tuni mbili kama kawaida. Tumeweza kusifu Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati. Leo tumekuwa tukiomba Mungu atuinulie uso wake sisi tuweze kuokoka sisi wote. Na kufikia hapo sina lingine la kuomba ila kukutakia baraka yake Mwenyezi Mungu ikawe nawe wikendi hii, na pia tunapoanza juma lipya, Mungu akujalie wewe na familia yako, wewe na kazi zako na biashara zako na kila jambo ambalo utakalolitenda liwe la kufanikiwa, kwani atakuwa amekuongoza kwa baraka yake. Tumeweza kumuomba pamoja atuinulie nuru ya uso wake, atakuinulia nuru ya uso wake kwenye juma hili tunaloelekea kuanza na kwenye wikendi hii. Wewe, familia yako, kazi zako, kila kitu chako kiweze kubarikiwa. Hadi juma lijalo, ni mimi nahodha wako Matu Salome. Tupatane hapa hapa, tunasema ni hubirini kwa sauti za kuimba. Heri na baraka ya Pasaka.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti.
Yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, yatamkeni.
Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya. Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa Yakobo mtumishi wake.